Mtazamaji, na tuanze taarifa yetu ya habari kwa kutazama hukumu hii ambayo imeweza kutolewa hii leo, ambapo afisa wanyamapori na mvuvi mmoja wa mkoani Singida wamehukumiwa adhabu ya kifungo cha miaka 40 jela kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kumiliki nyara za serikali zenye thamani ya shilingi milioni 4.3. Tupate taarifa zaidi.
Hukumu hiyo imetolewa na mahakama ya wilaya ya Singida dhidi ya washtakiwa afisa wa wanyamapori katika wilaya ya Singida Agustino Rori mwenye umri wa miaka 44 na mvuvi Hamza Mbela mwenye umri wa miaka 40. Awali mwendesha mashtaka mwanasheria wa serikali Neema Mwapiana alidai kuwa washtakiwa kwa pamoja wametenda kosa hilo siku ya Januari 6 mwaka jana majira ya mchana. Mbele ya hakimu mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Singida Flora Ndale, ilielezwa kuwa siku ya tukio washtakiwa hao kwa pamoja walikutwa wakiwa na ndege 11 aina ya flamingo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3,800,000 na mmoja aina ya korongo mwenye thamani ya zaidi ya shilingi 480,000. Ilielezwa kuwa ndege wote hao 12 walikutwa ndani nyumbani kwa mshtakiwa wa kwanza, afisa wa wanyamapori, huku mshtakiwa wa pili ambaye ni mvuvi akiendelea kuvua dagaa ziwa Singida na kuwalisha ndege hao ikiwa ni maandalizi ya kuwasafirisha kwenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza. Katika utetezi wake, afisa wa wanyamapori aliomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa yeye alikuwa na dhamana ya kulinda nyara za serikali, hivyo sio kosa ndege hao kukutwa nyumbani kwake, huku mwenzake akitaka asamehewe na mahakama kwa kuwa hilo ni kosa lake la kwanza. Hakimu Flora Ndale katika hukumu yake ametupilia mbali utetezi huo na kuwataka washitakiwa kutumikia kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja kwa kosa la kwanza la kukutwa na ndege 11 aina ya flamingo na miaka mingine 20 jela kila mmoja kwa kupatikana na ndege mmoja wa majini aina ya korongo. Hata hivyo, hakimu Ndale amefafanua kuwa kwa kuwa adhabu zote zinakwenda pamoja, washtakiwa watakaa gerezani kwa muda wa miaka 20 kila mmoja, ili iwe fundisho kwao na watu wengine wenye nia ya kutaka kutenda kosa kama hilo. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.